Katika mkoa wa Mwanza kwa ujumla, kuangalia hali ya ulinzi na usalama katika mkoa. Lakini leo alfajiri tukabaini kwamba baadhi ya maduka ya wafanyabiashara, hasa yale maduka ya jumla na hata rejareja, ilipofika majira ya saa 1:30 hawakufungua maduka yao kama ilivyokuwa kawaida. Sasa jeshi la polisi tukaendelea kufuatilia kujua hasa ni kitu gani. Katika ufuatiliaji na kwa sababu zilikuwepo taarifa za hapa na pale, niligundua kwamba kuna mgomo wa wafanyabiashara ambao waliamua kuto kufungua maduka yao kwa siku ya leo. Sasa baada ya kubaini hivyo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumeimarisha tangu asubuhi hali ya ulinzi na usalama, kwa sababu kuna baadhi ya wafanyabiashara wamefungua maduka yao na wengine walikuwa wamefunga, lakini tukawa tunapokea taarifa za hapa na pale kwamba wale ambao wanataka kufungua wanakatazwa na wafanyabiashara wengine au watu wengine ambao walikuwa wamefunga maduka yao. Sasa katika mkoa wa Mwanza tunasema wasiwe na hofu ya aina yoyote. Ulinzi umeimarishwa katika viunga vyote vya jiji la Mwanza. Askari wapo wanafanya doria za magari na wako tayari kwa ajili ya kumdhibiti mtu yeyote anayetaka kufanya vurugu au kuleta uvunjifu wowote wa amani na kuwafanya wafanyabiashara waliokubali kufungua maduka yao wasifanye biashara yao kama walivyokuwa wanafanya siku zote.
Jina naitwa Mwalimu Ezekiel Elfas Mollel. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, lakini pia ni mfanyabiashara. Swala la mgomo haliwezi kuwa na manufaa kwa nchi yetu. Ni kweli inawezekana kuna changamoto ambazo wafanyabiashara tunazipitia. Swala la msingi ni kuifuatilia serikali, sababu serikali imeshatoa maelekezo kwamba bado kuna vikao vinavyoendelea vya viongozi wale wa wafanyabiashara. Na waomba sana wafanyabiashara, turudini kazini. Kila mfanyabiashara kesho ufungue biashara jijini Mwanza, Dar es Salaam na mikoa mingine yote. Na waomba wafanyabiashara, fungueni biashara, acheni kufunga biashara. Kufunga biashara ni kumkandamiza mwananchi wa chini. Kufunga biashara ni kurudisha nyuma maendeleo. Mnapokataa kwenda kufungua biashara, mnaiua nchi yenu.